Nikupongeze. Mimi ni mchungaji wako lakini sikuwa nimekufahamu kihivyo. Ila watoto wangu walipoona tangazo nyumbani wananiambia, "Hey, Kibibi." Nikamwambia mmemjulia wapi? Sema, ni famous person. Anajulikana kila mahali baba. Kwa hebu tumpigie makofi mengi huyu dada. Lakini tumewaleta hawa wasomi, madaktari, daktari university, daktari university, daktari university. Huyu tumemleta hapa kwa sababu ya kipaji, talanta. Huyu mkulima nani Masanja, tulikuwa tumejaribu kuchanganya hawa watu. Lakini hapa tunazungumza juu ya talanta. Tunazungumza juu ya karama, karisma, vipawa. Namna gani kipawa chako kinaweza kikageuka ajira yako? Namna gani kipawa chako kinaweza kikakusababisha ukafikia mbali? Na hapa tumeleta tu kipawa hiki cha masuala ya sanaa na filamu. Lakini tuna vipawa vingi. Kuna kusuka nywele, sijui kuna kuchekesha kama Masanja pale alipokuwa mchekeshaji, kuna wengine football, kuna ambao wanacheza mpira. Yaani hapa tunapozungumzia talanta tunazungumzia katika upana wake. Je, una talanta gani? Kuna wengine wahubiri, na wengine wanaweza kusimama wakaimba, Kuna ambao wana vipawa mbalimbali. Sasa mimi nilichokuwa nataka niangalie Kibibi kwanza ni kutaka kujua binafsi ni namna gani. Kwanza nataka kujua ulijitafutaje mpaka ukajipata kwamba wewe sasa sio mfanyabiashara lakini ni mtu ambaye unaenda kwenye hiyo tathnia ya kuwa na hicho kipawa. Kwanza umesoma, labda una kitu fulani ambacho ulisomea au pengine umesoma tu hiyo sanaa, na ulianza kujigundua lini kwamba una kitu fulani? Ulijitafutaje ukajipataje mpaka leo unatafutwa, mpaka mimi kutafuta kwa gharama kubwa japokuwa ni mchungaji wako? Manake hapa tunasema jitafute ujipate ili utafutwe. Haya, tuambie.
Asante sana mchungaji. Story yangu mimi ni ndefu sana lakini I'll make it short. Mimi sijafanikiwa kusoma. Sijafanikiwa kusoma.
Hebu tuambie, hebu tuanzie hapo. Hapo. Manake kuna maprofesa hapa inabidi yani wewe hujafanikiwa kusoma, kuna ngoma zimesoma hapa tayari hapa soko. Na hivi vichwa hivi, ukisikia mtu anakuambia sijasoma, yule pale ulishia darasa la 7, si ndio profesa? Kuna yule rafiki yako ambaye yeye ameishia darasa la 7. Kuna mwingine akufika darasa la 7 alishia darasa la 4. Lakini wameajiri watu 100 ngapi? 500. Umetuambia amecreate ajira ya watu 500, ni msomi na bado profesa naye pia anaajiriwaga pale. Najua profesa ukipita si unatoka na bahasha? Mimi sina kuelewa, si lazima utoke na bahasha nzito. Kwa hiyo sasa hapo hapo Kibibi, sasa tunapoanzia hapo kwamba hukufanikiwa kusoma. Hebu tuambie, haya ulisoma mpaka darasa ngapi?
Mimi nilifanikiwa kufika mpaka form 2. Sikufanikiwa kumaliza kidato cha 4 kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Mnafahamu watu tuliotokea kwenye familia za kimaskini.
Sasa mpigieni makofi kwa kutokuendelea. Huko kutokuendelea kuna maana kubwa sana. Yaani hiyo elimu ya form 2 ina maana kubwa vibaya mno. Hebu mpigieni tena makofi mengi, kwa sababu kuna wengine hapa umeshasoma, umeshaenda QT, umesha receipt, unahangaika tu. Yaani ndio nataka nikuzoom. Manake ushatafuta cheti mpaka ni makaratasi unahangaika nayo. Ameishia form 2. Lakini nataka nikuambie, once unapomtamka huyu dada, unazungumza public figure ya Tanzania, unazungumza mtu wa Afrika, unazungumza mtu wa dunia nzima, watu wanamwangalia. Mpigieni makofi mengi. Alafu yule ambaye wewe ambaye sasa ulikosa cheti cha form 4 usharudia mpaka baraza limekuchoka. Uishie hapo hapo sasa, uelewe sawa sawa, maisha sio kihivyo. Hebu endelea.
Kwa hiyo baada ya shule kushindikana, niliingia tu mtaani. Wengi nadhani mmeiona historia ya maisha yangu, mtakuwa mmenifuatilia. Lakini I'll give it to you in short. Daktari Isaac hapa ni daktari aliyenitibu wakati mimi nilikuwa ni mtoto wa mtaani, niliokotwa na familia ya Kichaga ambayo ni familia ya kina Dr. Isaac.
Yaani mtoto mtaani hawa tunawaita chokora.
Yes, yes.
Tafadhali dada, wewe dada mweupe jamani, angalia vizuri.
Ni kweli. Daktari, nasema uongo. Daktari Isaac Maro.
Ni kweli. Hebu daktari thibitisha haya.
Ni kweli kabisa, huyu ni mwanangu. Tuna historia ndefu sana na ataisema mwenyewe, lakini kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana.
Yes, makofi mengi sasa.
Nikimwangalia,
Ehe. Yaani panel discussion ndio hivi sasa, utamu ndio hapo kugusa maisha yale ya live yale ya hivyo. Yaani maisha ya hivi ndio tunayataka. Ehe.
ukitaka kujua.
Ukaishi mtaa gani unakumbuka uliwahi kukaa dada? Hebu tuambie. Mtaa gani wa mtaani?
Nimekaa Mwananyamala, nimekaa Tandale, nimekaa Magomeni.
Ehe. Tandale. Mbona dada huna hata makofi ya hivyo jamani? Umeyafuta na nini?
Ninayo haya hapa.
Umeyafuta na nini?
Haya ameyatibu Dr. Isaac Maro. Anakumbuka wakati naishi mtaani niliingiliwa na bakteria wakawa wameingia kwenye miguu. Kwa hiyo familia iliyokuwa imenichukua ikampigia Dr. Isaac, tumemwokota mtoto jamani, inabidi atibiwe, ana matatizo. Ndipo nikapelekwa kwa dokta, akaambiwa huyu ni mtoto wetu na atakuwa kwenye familia hii. Kwa hiyo hiyo ni historia, ni ndefu sana, ni ndefu sana. Wengi wamenifuatilia wanafahamu, labda tu baba wewe uko busy na ibada.
Mimi niko busy na Biblia. Yaani mkicheka hivyo mnanitia moyo mjue. Lazima yani ndio uzuri wa panel discussion yani. Hivyo ucheke tukujue pia kama una mwanya au huna.
Kwa hiyo historia yangu nitasema tu kwa ufupi kwa sababu naandika kitabu. Nikisema tuhadisie leo hatutaimaliza. Yes. Kwa hiyo baada ya kupitia hizo ni changamoto za maisha ambayo nilikuwa naamini kwamba napitishwa nikiwa mdogo ili kusudi baadaye sasa hivi. Mimi nilishasema kwenye maisha yangu sitapata shida tena. Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu, shule iliposhindikana, kwa sababu nikiwa primary mama yake Dr. Isaac alikuwa mwalimu wangu wa shule ya msingi. Kulikuwa na tamasha la shule, wakasema tunataka watu waigize, waimbe. Kwa hiyo mimi nilikuwa kierere sana. Nikasema ngoja niimbe ngonjera, nikatunga wimbo, lakini nilifanya vitu vingi sana, nikaigiza. Wakaniambia unaigiza vizuri. Kwa hiyo ile dhana ya kuigiza vizuri nikaondoka nayo. Kwa hiyo mimi nikawa hata naenda darasa la 7 naigiza, nimeenda form 1 naigiza. Yaani vikitokea talent zozote zile mimi nakimbilia kwenye sekta ya kuigiza. Kwa hiyo shule iliposhindikana nikarudi mtaani kwa familia yangu ya Uswahilini. Kulikuwa na kikundi. So kwenye hicho kikundi nikaanza kuendeleza kile nilichonacho, kwa sababu shule yangu iliposhindikana ilibidi niuze tena ndizi, tuliuza maji kwa bibi niliyekuwa nakaa naye. Kama mliona ile documentary iliruka Millard Ayo, tulifanya documentary baba mchungaji, tukaenda kule. Unajua ukimhadisia mtu kwamba mimi ni mtoto wa mtaani haamini. Kwa hiyo ilibidi tuende kwa wale watu nilioishi kwao wanione, wakasema oh jamani kumbe yupo. Huwa nawatembelea of course, sio kwamba nimewasahau. Ndio. So baada ya hapo nikapambana sana kwenye sanaa. Lakini pia nikawa nafanya kazi nyingine, nikawa nauza matunda, lakini nauza maji. Sanaa ina ukiingia kwenye vikundi kuna kujichanga, kuigiza, kwenda kushuti vitu havitoki. Kwa hiyo tumepambana sana. Baadaye mahusiano, tunaingia kwenye mahusiano ukitegemea utatoboa, lakini hakuna kitu, you understand?
Chris Mauki unasikia hiyo profesa? Mahaba ya dhati. Tupe habari, yani tupe mstari inayoeleweka.
Basi lakini katika safari yote hiyo bado mimi nilikuwa ni mwigizaji, kwa sababu sikuwa tena na kazi nyingine au usomi mwingine kwamba nitauendeleza. Na nilikuwa natamani sana kusoma niwe mwanasheria ili kusudi niweze kumfunga mtu aliyesababisha maisha yangu yakawa vile. Unajua ukiwa mtoto una hasira kwamba nataka nisome niwe daktari au niwe mwanasheria, nimfunge huyu aliyenisababishia mimi kuwa hapa. Kwa hiyo nikawa nasema iko siku nitasoma nitakuwa mwanasheria ili kusudi niweze kumfunga. Lakini kuna mtu mmoja akaniambia, wewe ni Mkristo inabidi usamehe. Kama unataka kusoma soma, lakini kuhusu kumfunga hata serikali haitakuruhusu wewe kusimamia hiyo kesi wakishajua kwamba una undugu na huyo mtu. Therefore maisha yakaendelea. Mungu ni mwema, nikapata kazi kwenye hivi vikundi vya kuigiza. Nilipopata kazi ya kuigiza nilipewa kwa mara ya kwanza nilipewa 30,000. Ndio mshahara wangu wa kwanza katika sanaa yangu ya maigizo. Nikarudi nyumbani nikampa yule bibi niliokuwa nakaa naye, akaniambia Mungu atakusaidia kwa sababu yeye ni Muislamu. Mimi nimekaa sana na familia za Kiislamu.
Akaniambia Mungu atakusaidia, lakini inabidi uwe na nidhamu kama ulionayo hapa basi utafanikiwa. Therefore nikajaribu kumtafuta JB. Nikamwambia mimi ni msanii, nina kipaji. Akaniambia, oh, una kipaji, hebu njoo nikuone. Nikaenda akaniona, akaniambia okay, lakini bado. Sasa alivyoniambia bado, nikarudi nikaumia, nikamwambia hivi, siwezi kufanya kazi kwenye kampuni yako hata chochote, nifute, niwabebee watu mabegi. Akasema sawa, nitakuruhusu uwe nyuma ya kamera. Mind you, hitaji langu lilikuwa ni kuwa mbele ya kamera, lakini nikasema kwa sababu siwezi kuwa mbele ya kamera sasa hivi, ngoja niwe nyuma ya kamera nijifunze ni nini kinachoendelea mbele ya kamera. Kwa hiyo nikajifunza, nilivyojifunza nikawa makeup artist. Kwa hiyo nikawa nafuta watu majasho wakisweti kwa sababu ya kamera, lakini huku bado natamani kuwa mbele ya kamera. Siku hiyo nakumbuka akaniambia, hebu jaribu kucheza sini moja. Nikacheza sini moja, lakini mimi si nimepitia kwenye vikundi, kwa hiyo nina uzoefu, ninaamini nina kipaji. Akasema mbona unafanya vizuri kama umeenda chuo? Nikamwambia hapana. Nikamwambia kuna chuo cha waigizaji? Akasema yeye kiko Bagamoyo. Nilivyorudi nyumbani, kwa sababu nilikuwa nalipwa mshahara kama makeup artist, nikakitafuta kile chuo ni Bagamoyo Tasuba, nikasema nitaenda kusoma short course, niangalie ethics za uigizaji zikoje na nini. Pesa niliyopata nikaenda kusoma chuo cha uigizaji Tasuba, short course ya miezi 6.
Makofi mengi.
Baada ya hapo nilivyorudi, kumbuka nilicheza movie ya JB kwa kupita. So kuna producer mmoja akawa ameniona, akasema kuna msichana anaigiza sana kupitia hiyo hiyo sini moja, hii movie yako itamfaa. Kwa hiyo nikaitwa, anaitwa Rashid Mrutu, akanipa ile kazi kwa mara ya kwanza, naenda kucheza main character, nalipwa 500,000 kwa mara ya kwanza.
Kofi mengi tena kabisa. Jesus.
Baada ya hapo kiukweli Mungu akawa amefungua milango, na ndio kipindi ambacho sanaa inaishia sasa, ile kwamba hakuna tena watu wana produce movie kila siku kila siku. Kwa hiyo nikafanikiwa kucheza movie 3 ambayo niliitwa Dodoma na nikafanya Dar es Salaam na nikarudi tena Dodoma. So baada ya hapo tena nikarudi bwana mtaani, hamna tena kazi. Kwa hiyo mimi ni kanisani kwa Kimaro, nyumbani Mwananyamala, kanisani kwa Kimaro, nyumbani Mwananyamala. Lakini bado nikiamini kwamba there's a day nitatusua. Tayari nimeshaonekana kwa watu, nina kipaji, mtu anajua kama mimi ni mwigizaji. Basi nikiamini kuna siku Mungu alivyo ajabu, tarehe mwaka 2016 wakaja wawekezaji kutoka Kenya. Katika wale wasanii ambao nimefanya nao kazi, Riyama Ali kama mnamfahamu, akasema kuna binti ana nidhamu na ana kipaji, nadhani hii audition inamfaa. Kwa hiyo mimi nikaenda kufanya audition, Riyama akaniambia kwa wale wa Kenya, nimeenda nimefanya audition, lakini walikuwa wanataka wasanii hao wakubwa wakubwa. Mungu alinipigania kiukweli, na nakumbuka nilikuwa nimetoka kutoa fungu la 10.
Hebu hapo kwenye fungu la 10 pigeni makofi yanayoeleweka. Ili mwe mnatoa fungu la 10. Dada, hebu ashuhudie sasa fungu la 10 alafu
Nilivyotoa fungu la 10 ile kazi ikawa yangu. Kwa hiyo nimeisecure ile kazi kuanzia 2016 mpaka leo kwa fungu la 10 nililolitoa.
kwa ile fungu la 10 alilotoa mpaka leo unamuonaje kwa mfano? Hebu simama akuone, maana yake inawezekana hajakuona vizuri. Hivyo hapa nisikie makofi mengi anaelewa. Mpaka leo Mungu hajaacha kumtembelea. Endelea dada.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea katika kazi yangu ya sanaa, nikaanza safari yangu sasa ya kuonekana kwenye series kuanzia 2016 mpaka leo. Jina likaenda linakuwa taratibu. Nikamwambia Mungu nisaidie, kwa sababu ninachotaka niifikie dunia kwa talanta nilionayo. Nikapata kazi Kenya, nikapata kazi South Africa. Lakini mbali na hapo nilikuwa najiendeleza online, nasoma kuhusu sanaa ninachokipenda, lakini pia lugha. Ukijifikiria kwamba unataka kuwa wa kimataifa, lazima uelewe lugha za watu. Huwezi kucommunicate kwa Kiswahili nchi nyingine, si ndivyo? Kwa hiyo nikajaribu kuangalia, nataka kuwa wa kimataifa, najiongezaje kuwa wa kimataifa? Kwa sababu sijasoma na kuna lugha ambayo inazungumzika nchi za nje, lazima nijifunze kuzungumza Kiingereza. Bado niko kwenye process, naendelea kujifunza.
Kofi mengi dada. Tunakuombea upako wa Kiingereza uwe juu yako.
Amen. Nakumbuka baba 2018 nanunua gari yangu ya kwanza. Sijui kama unakumbuka, nilikuja nikakufuata ofisini. I was shaking. Huu ni ushuhuda. Kabla sijanunua gari nilikuwa nakaga sana kule nyuma, lakini niliona ndotoni baba aliniuliza, wewe bado tu hujafanikiwa? Nikasema bado. Akasema utafanikiwa. So 2018 nilipopata ile gari, nikataka kuja kumwambia kwamba ulinitabiria mimi ndotoni, lakini I was so nervous. Kwa hiyo nilikuwa ni ibada ya asubuhi, morning glory, nikawa nimekaa pale nyuma. Kuna mtu akaniambia, unataka kumuona mchungaji Kimaro? Huwezi kumuona, yuko busy sana. Moyoni nikasema hapana, nitamuona na ni yeye ndo atakayebariki hii gari yangu ya kwanza. Ibada ilivyoisha nikaja ofisini kwako, nikaja tukaenda pale, ukaniambia, hey, binti umenunua gari? Nikamwambia baba, katika ukoo wetu mimi ndo tajiri na hii ndo gari yangu ya kwanza.
Makofi mengi kwa ajili yake. Sijawahi kuzaa mapoza jamani. Si mnaona vitu hivi?
Ukaniambia hii ndo gari yako ya kwanza. Nilikuwa nalia, ukaniambia usijali utapata nyingine na nyingine na nyingine. Ukaibariki IST yangu ya kwanza, ndio gari yangu ya kwanza mwaka 2018 nimenunua. Then baada ya hapo nakumbuka 2021 nilikuja ukaibariki Harrier yangu nyeupe hapa tena.
Kweli bwana. Sasa ndio nimekumbuka sasa mkanda unakuja. Ha! Mungu akubariki dada. Kumbe weye.
Lakini namshukuru sana Mungu. Historia yangu imekuwa ushuhuda wangu. Mimi naishi ushuhuda wangu. Sikujikataa, sikujiona kwamba nimefeli, sikukata tamaa, niliendelea kujifunza na bado naendelea kujifunza. Na kitu kizuri ni kwamba katika kikundi cha hapa kanisani tayari kuna watu wawili watatu nimeshawashika mkono. Kama mmeona kuna wengine wameruka kwenye huba. Ninapopata nafasi ya kukushika mkono au kumsaidia mtu, ndicho ninachokifanya, kwa sababu sitakuwa hivi Kibibi siku zote. Lazima tuwatafute akina Kibibi wengine waweze walio wa Kristo, walio na hofu ya Mungu, kwa sababu Mungu ajivunie talanta zao. Kupitia talanta alizowapa ajipatie yeye utukufu, si ndivyo eh? Nashukuru sana.
Makofi mengi. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema jamani, in short, kwanza huyu ni msharika wetu wa Kijitonyama, ni miongoni mwa wanangu ambao Mungu amenipa katika usharika huu. Na labda swali nyingine eti dada yangu. Kwa hiyo wewe niseme tu talanta kwako sasa ni maisha kimsingi.
Ndio kazi yangu inanifanya nasomesha wadogo zangu. Namshukuru Mungu nimefungua biashara Dubai ya saluni. Yes, na soon itaanza kuoperate. Ndio biashara ambayo inanifanya nalisha ndugu zangu.
Yaani ndio maisha yako yani.
Ndio maisha yangu. Naamka asubuhi, uzuri na shuti kila siku. Hata hapa nimetokea kazini nimekuja hapa. Na shuti every day.
Ehe.
Kwa hiyo ninapopata kazi kiukweli ya sanaa, ndio kazi yangu. Sina kazi nyingine.
Okay.
Sina kazi nyingine. Kwa hiyo ni maisha yangu asubuhi mpaka jioni. Asubuhi mpaka jioni.
Umesema tulipata tuzo.
Ndio.
Haya.
Nilipata tuzo ya Best Actress mwaka huu, ambayo ni mwigizaji bora wa kike 2022 2023.
Mwigizaji bora wa kike kwa Tanzania, kwa mkoa.
Wa kike, yeah. Kwa Tanzania. Kwa Tanzania.
Mimi nilifikiri labda ni hapa Kijitonyama kwa Alimaua, kumbe Tanzania nzima. Makofi mengi kwa ajili yake. Jimmy.
Ongeza tena makofi.